Amen. Sema amina kubwa. Yaani kama una furaha, hebu mpe utukufu huyu Yesu. Kuna mtu mmoja hafumbui hata kinywa. Sijajua Yesu amekukosea nini. Jamani. Ungejua kazi aliyoifanya Yesu. Na kama sio Yesu wala usingekuwepo hapa. Na sio wewe tu, hata kizazi kilichoanza kwetu nyuma kisingekuwepo. Kwa hiyo utaona hata wale wamekuwepo kwa sababu ya huyu Yesu. Kuna wakati fulani Mungu alikuwa ameamua kuihukumu dunia. Akasema inalewalewa, inawayawaya, mzigo wake ni mzito, hakuna wa kuiponya. Kwa hiyo akatokea huyu mmoja tu akasema nitakwenda kuiponya hii dunia. Naye sio mwingine ni Yesu. Huyo ndiye Yesu. Sema amina kubwa. Sema amina yenye nguvu. Yaani hivyo ulivyo ni Yesu. Uzuri wako wote ni Yesu. Afya yako yote ni Yesu. Amani yako yote ni Yesu. Uchumi wako wote ni Yesu. Familia yako yote ni Yesu. Unalima, unavuna ni Yesu. Una mipango ya mwaka kesho utajenga, utaendelea, ni Yesu. Mwaka kesho umesema nitajenga, nitalima, nitavuna, ni Yesu. Sema amen. Hata mwaka huu utavuna, hata kama hawataki uvune, kwa sababu Yesu uko upande wako. Haleluya. Wanasema utajenga, lazima ujenge kwa sababu Yesu yu hai leo. Piga kelele kwa Bwana Yesu. Mafanikio yako yote ni Yesu. Kuishi kwako kote ni Yesu. Furaha yako yote ni Yesu. Amani yako yote ulionayo ni Yesu. Unaingia unatoka kwa sababu ya Yesu. Wanachimba mashimo, wanaoyachimba wanatumbukia wenyewe, ni kwa sababu ya Yesu, wala sio mwingine. Wanakuroga urogeki kwa sababu ya Yesu. Wanapanga mipango haribikiwe, wanaharibikiwa wenyewe kwa sababu ya Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu aliye hai. Oh, wanaume piga kelele kwa Bwana. Wanawake piga kelele kwa Yesu. Mbingu zijue yuko Yesu aliye hai. Mbingu zinajua Yesu yuko hai. Kuzimu kunajua Yesu yu hai. Majini, mapepo, kila nguvu za giza zinajua Yesu yu hai. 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 Nasema Yesu yu hai. Nasema Yesu yu hai. Narudia kusema katika nyumba hii ambayo Mungu yupo anatenda maajabu, Yesu yu hai. Yesu yu hai. Kansa ijue Yesu yu hai. Presha ijue Yesu yu hai. Magonjwa yote yanajua Yesu yu hai. Wachawi wanajua Yesu yu hai. Nguvu za giza zinajua Yesu yu hai. Na watu wote katika mji wa Iringa na wajua Yesu yu hai. Haleluya! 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 Piga kelele kwa Mwokozi wetu Yesu. Piga kelele kwa Mwokozi wetu Yesu. Sema amina kubwa. Amen. Naomba ukae, mtu wa Mungu. Namuona Yesu leo. Yesu aliyeniponya. Yesu aliyeniokoa. Sikiliza ndugu zangu, Yesu ni wa ajabu mno. Yesu ni wa ajabu. Wakati fulani mimi nilipewa sumu. Nikapewa sumu na mtu aliyekuwa rafiki yangu. Nimeingia hotelini, walikuwa wamekaa kikao, wakasema Gideoni lazima afe. Huyu mama najua kulikuwa na kihoteli kimoja pale kinaitwa Zamzamu, kama wakati umekifukuta. Alikuwepo rafiki yangu mmoja pale, kila siku nakunywa chai pale. Ndio maana namsema Yesu yu hai. Wakawa wamekaa kikao, wakasema lazima Gideoni afe.
Lakini hawakujua Gideoni amewekwa kwa majira na wakati wa Bwana. Ndio maana ninasema tunarogwa hatufi. Mtumishi wa Mungu, hutakufa utaishi. Mama, hutakufa utaishi. Nasema hamtakufa mtaishi. Ni lazima tuyasimulie matendo makuu ya Mungu. Lazima tusimulie matendo makuu ya mbingu, kwa sababu Mungu wetu yu hai, na kama Yesu yu hai, na sisi uhai wetu umefichwa katika Yesu. Hatutakufa, tutaishi. Katupa sumu. Wakanipa sumu mimi. Nimeingia hotelini. Nimeingia hotelini pale. Na mchungaji wangu alikuwa ameniambia kuna kikao kimekaa, usiingie kunywa chai pale, maana wamesema wewe ndiye tatizo. Na kwa nini ilikuwa tatizo? Nilijua hakuna wokovu mahali pengine isipokuwa AGT. Nikasema takwenda kunywa chai. Nilipokwenda nikakuta mle kwenye shelfu kuna mandazi yametengwa. Moyoni mwangu nikashuhudiwa hapo kuna tatizo, hapo kuna shida. Lakini anayeuza rafiki yangu kabisa kabisa. Nikamwambia naomba nipe chai. Akasema nenda ukae nakuletea. So wakati nakwenda kukaa nakuwa naangalia, lakini kuna nini pale? Nikaona yale yale maandazi niliyotia mashaka ndio wamechukua. Nikasema hapa. Nikaenda kukaa, kaniletea chai. Aliponiletea ile chai, kabla sijanywa niliomba. Nikavunja nguvu za mauti, sumu. Nishuhudiwa. Unajua wakati tunapoombea chakula tunaombea tu kawaida. Fikiria umeandaliwa chakula na mtu unayemjua kwamba yuko salama, alafu akutu unasema navunja roho ya uchawi na nini. Atajisikiaje? Ni mama umeandaa chakula alafu nakuta baba yuko anavunja roho ya uchawi. Sina ndoa inavunjika. Kwa sababu amekuona wewe ni mja, naona huyu mtu ameweka nini humu. Nikaomba kweli kweli. Oh, nilipoomba nikanywa ile chai. Nimekunywa andazi la kwanza, nimeshika andazi la pili, mwili wote nikawa kama nimeingiza barafu mwilini. Vinyweleo vikasimama. Nikajua hapa kumekucha, hapa ni lile jambo. Nikaacha hapo nikatoka. Nikakimbilia mlimani, kuna mlima uko karibu pale. Nikasema Mungu, ukinisaidia nikafika pale mlimani, sitakufa, nitaishi. Na kweli Mungu akanisaidia nikaenda, lakini hali ya mwili wangu iko vibaya. Nikaenda, ilikuwa majira kama ya saa 5. Nikapanda nikafika mlimani, nikapiga magoti. Naikumbuka siku ilikuwa ngumu kwangu. Nikapiga magoti. Sema Yesu, nakushukuru kwa sababu nimefika hapa mlimani. Katika mlima huu wewe ulipigwa. Hapa ndipo Golgotha yako ulipofika. Lakini ndipo kulikotokea ukombozi. Hapa naomba niwe mzima, sitaki kufa. Mimi wasiombi kifo. Hata kama ninajaribu na namna gani siombi kufa. Na mimi leo nakwambia usiombe kufa. Unajua kuomba kufa ni kukwepa majukumu. Aliyeomba kufa alikuwa Musa, anakwepa majukumu. Elia naye anakwepa majukumu, anaomba kufa. Hatuombi kufa, tunaomba kuishi ili tuyatimize majukumu ya Mungu wetu aliye hai. Na leo Mungu akupe uzima, tena uwe nao uzima tele, uishi maisha yasiyo na hesabu. Hata waliosema utaishi, wao wanakuona unaishi, wao wanapita wanakwenda. Oh, haleluya. Nikapiga magoti mahali pale. Nilipopiga magoti mahali pale, ghafla usingizi ukanishika. Nikawepo hapo. Niliyoona katika usingizi yalikuwa ni mambo ya ajabu sana. Kufika kama saa 1:30, saa 2 kasoro, nikaamka kutoka kwenye ule usingizi. Nilipoamka nikajinyosha. Nikasema hapa, kwa sababu nimeamka nimejinyosha, nimepona tayari, siwezi kufa tena. Nikaondoka na Biblia yangu nikashuka mpaka kwenda nyumbani. Nimefika nyumbani, hata mke wangu sikumwambia kwamba nini kilinipata. Bwana asifiwe. Sikusema nini kilinipata.
Lakini akaniuliza, mbona umekwenda na umerudi kama umechoka na umekaa muda mrefu? Nikamwambia, mimi nilikuwa kwa Bwana. Ndicho nilichomwambia, nilikuwa kwa Bwana. Sikumwambia. Lakini unajua kwa nini sikumwambia? Sio kila jambo mwambie mke wako au mume wako. Wakati mwingine unaweza ukamwambia halafu akakwambia kuanzia sasa chagua mawili, uendelee tuachane, siko tayari kubaki mjane. Utafanyaje? Utafanyaje? Utakubali usalimu amri asibaki mjane? Ndio maana hata Ibrahimu hakusema kwa mke wake kwamba tunakwenda huko. Alijua ni lake na Mungu. Kwa hiyo hata kama unampenda vipi mume wako, mke wako, yako mambo huwezi ukamwambia mpaka Mungu ametoa ruhusa. Sema amina. Asubuhi yake nikaamka, nikasema leo anakwenda pale pale nilipokunywa chai jana. Wasije wakasema wala akbar, tunatangaza. Hilo tangazo mimi silitaki. Yeye mwenyewe ajue ni hai. Asidhani kwamba mimi nimekufa. Kwa sababu asiponiona siku atasema nimefanikiwa. Mimi nikatoka nikaenda. Nilipofika nikamsalimia nikasema rafiki yangu habari za asubuhi. Akashtuka. Nikamwambia nimekuja nataka unipe chai kama ile ya jana. Ili ajue nilijua alichonifanyia. Akasema rafiki yangu nenda ukae nikuletee chai unywe. Akaniletea chai ya bure na supu juu kwa sababu ni hai. Haleluya. Lakini kwa nini haya yalitokea? Ni kwa sababu ya Yesu. Itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana atapona, ataokolewa, atakuwa hai. Yesu hasemi uongo. Yesu hasemi uongo. Nasema Yesu hasemi uongo. Na hata sema uongo kamwe. Na ndio maana imeandikwa kwamba Mungu hana kigeugeu. Imeandikwa katika Walawi Malaki sura ya 3 mstari wa 6. Sema mimi Mungu sina kigeugeu. Nataka kuanzia wakati wote ujue Mungu alichokisema atafanya. Nataka ujue kwamba Mungu kila alilolisema atafanya. Sijui kama mnanielewa kanisa la Frelimo. Kanisa la Mungu liyeko Frelimo, tambua kila alilolisema Mungu litakuwa. Mungu hajawahi kusema uongo wala hatasema uongo. Ameapa kwa nafsi yake na kwa utakatifu wake hata lihalifu agano lake. Akisema utakuwa mzima lazima uwe mzima. Akisema utainuka lazima uinuke. Akisema utabarikiwa lazima ubarikiwe. Akisema nitakushika mkono katikati ya majaribu na kushika mkono. Akisema nitakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari, atakuwa pamoja nawe na familia yako na watoto wako. Sema amina kubwa. Haleluya. Hey, hey. Andika faida ya Pasaka. Andika tu faida ya Pasaka. Bwana asifiwe. Sijui kasema huyu mchungaji huyu mbona hakutuambia chochote? Faida ya nini? Ya Pasaka. Haya ni majira ya kumbukizi ya huyu Mwokozi wetu Yesu. Ni historia iliyo hai ambayo haiwezi ikafutika katika vizazi vyote. Na ndiyo maana sherehe hii, bila kujali kwamba mtu anaamini ama haamini, lakini anajua na anakubali kwamba huyu Yesu yu hai. Bwana asifiwe sana. Naomba leo nitazungumzia, kama muda wangu utaniruhusu, nitazungumzia faida ya Pasaka kwa watu wote. Yaani Pasaka ni kwa ajili ya watu wote. Sawa? Sio kwa ajili yetu, ni watu wote. Ndio maana ilikuanzia huko na sisi tumekuja kushiriki hapa leo. Na hata baada yetu kama unyakuo haujatokea bado, nao wanaingia kwenye Pasaka hiyo hiyo. Jina la Yesu litukuzwe sana. Unaweza kusema amen. Kwa wale ambao pengine watakuwa wamekuja leo na jana hatukuwa wote, Nijitambulishe kwao, usipate shida ya kumuuliza mtu mwingine kwa sababu niko hapa mwenyewe. Naitwa Mchungaji Gideon Jackson Bushize. Ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma tokea wilaya ya Kibondo. Na kule Kigoma huko nyuma, huko kabla ya wokovu, watu walijua kwamba ni mkoa wa wachawi. Ndivyo walivyojua. Unajua wakiamua kukusema vibaya, watakusema wanavyotaka. Na wewe ambaye huhusiki na lile jambo unaingizwa humo humo. Inawezekana ni kweli kwamba wachawi walikuwepo wengi sana, lakini haimaanishi kwamba wote ni wachawi mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mkoa ambao haukupata sifa nzuri, ni pamoja na wilaya zake zote. Na ni kitu ambacho kilichelewesha sana maendeleo katika mkoa ule. Kwa sababu wale waliotangulia huko nyuma, mtoto akisoma alikuwa harudi. Kwa sababu akirudi ni kwa nini amesoma? Ndio swali lilikuwepo, kwa nini amesoma? Sasa likisha kuwepo hilo swali, ujue maisha yake huyo mtoto ni mafupi sana. Mnanielewa ninachokisema? Hakukuwa na kusema amesoma na mimi mtoto wangu asome. Kwa nini? Kwa hiyo watu walikuwa na, hata wageni walikuwa wanakwenda wamejihami, wanajua kule ni kuna tatizo. Mwenye Yesu anamshika Yesu kweli kweli, lakini wengine ni kwa waganga wa kienyeji. Sasa huko ninakotokea, baada ya kuwa wokovu umeingia, na hasa katika wilaya yetu ile, wachawi wengi walikufa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wengi wengi walikufa, na sio mchezo. Kuwa umesema umeokoka, lazima usimame kweli kweli umeokoka. Na mimi mtu akiwa ni mchawi hataki kuokoka, akifa wala mimi sina shida. Haijalishi ni nani. Bwana asifiwe. Unajua mchawi ni mchawi. Hata kama angekuwa ni mama yangu, angekuwa nani yangu, si awe nani yako, mchawi ni mchawi. Hataki kuokoka, kufa na afe. Kwa sababu asipokufa atakuroga. Sipokuroga ataroga watoto wako. Si ndio kazi ya wachawi? Wewe ukisema mama yangu asife kwa sababu ni mchawi, utamtangulia. Sio kama mnanielewa watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hey, kwani Biblia inasemaje? Usimwache mwanamke mchawi kufanyaje? Sasa mama sio mwanamke kama ni mchawi. Sio mnanielewa watu wa Mungu? Haya, kuna wakati mwingine mtu unajua mjomba wangu, alafu mtu amekufa ni mchawi hataki kuokoka, unalia mpaka unanyoa upara mpaka madonda yanatokea. Cha afe tu. Najua utanishangaa nikisema hivyo. Wewe acha nishangae. Nina siku zangu chache za kuwepo hapa alafu naondoka, utabaki na tafakari hayo. Wewe unaonaje ningekufa? Ningekuja hapa Iringa hapa. Wewe ujumbe ungeupokea? Sisi tunaona tatizo la wachawi. Alikuwa ameshaona mbali kwamba huyu Gideoni huyu atafika Iringa miaka ijayo. Lakini hakujua kwamba Mungu ni mtetezi wangu yu hai. Nawe mtetezi wako katika maisha yako siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 12. Sura ya ngapi? Ndio kuna neno linajitokeza kwa mara ya kwanza linaitwa Pasaka. Sura ya 12 kitabu cha Kutoka mstari wa kwanza tutakwenda mpaka mstari wa 14, hapo tusimame.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Amen. Karibu sana msomaji wetu.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri.
Bwana akanena na Musa na Haruni
Katika nchi ya Misri.
Katika nchi ya Misri.
Akawaambia.
Hebu naomba tulia kidogo. Kuna watu bado wanafungua Biblia.
Tumeshaona anakosoma. Tumeona? Hebu naomba tuendelee sasa.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Akawaambia mwezi. Ndiyo.
Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja.
Kawaambie. Ndiyo.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja, kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
Ndiyo.
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja.
Ndiyo.
Mtamtwaa katika kondoo na katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule.
Ndiyo.
Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu, na katika zile nyumba watakazomla.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni.
Ndiyo. Ndiyo.
Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani.
Ndiyo, ndiyo.
Wala msisaze kitu chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Ndiyo.
Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni, na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni Pasaka ya Bwana.
Ndiyo.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo.
Amen.
Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri.
Ndiyo.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana.
Ndiyo.
Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Ndiyo. Amen. Piga makofi mengi kwa Yesu. Amen. Nataka nizungumzie faida ya Pasaka kwetu. Nieleze historia kwa sababu ujumbe huu unahusu Pasaka. Huwezi ukausema kwa siku moja, mbili, tatu kamaliza. Hutaweza. Lakini lile ambalo Roho Mtakatifu anataka tulifahamu leo, hilo ndilo tutakalolifahamu. Na hii ni kwa sababu ndiye anayejua kwa nini uko hapa. Ndiye anayejua haja ya moyo wako. Ndiye anayejua shida yako. Kwa hiyo atasema na wewe kulingana na anavyokujua. Atakutendea kulingana na ulivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Hii Biblia tunayoiona ina maagano mawili makubwa, sio mawili tu lakini makubwa. Agano la Kale na Agano Jipya. Sema Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Agano Jipya ni Agano la Kale lililofunuliwa. Yaani uhalisia wa mambo ya Agano la Kale yamekuja kuonekana kwenye Agano Jipya. Kuna mtu ananielewa? Mtu mmoja? Kuna mtu ananielewa anaposema hivyo? Na ndio maana unaona Agano la Kale hili linalosema lina maagano madogo madogo mengi. Tunayasema madogo madogo tu, lakini ni maagano kwa wakati wake.
Wakati Mungu alipomuumba Adamu na akamuumba Hawa, alifanya agano nao katika bustani ya Edeni. Akasema, matunda ya miti yote waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi na mema, ya ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula hakika utakufa. Hilo lilikuwa ni agano. Kwa bahati mbaya sana, Adamu hakuweza kudumu nalo kwa muda mrefu. Lakini pia Mungu amefanya agano na mtu mmoja anaitwa Nuhu. Baada ya gharika akaweka upinde wa mvua, si ndio? Akasema nimeweka hii ni ishara kwamba sitaua tena kwa mvua. Nimefanya ni agano. Hilo nalo ni nini? Agano. Amekwenda kafanya agano na Ibrahimu, kila mtoto atakayezaliwa wa kiume akiwa na siku 8 atahiriwe. Hilo ni agano amefanya. Sawa watu wa Mungu? Sawa watu wa Mungu? Watakatifu wa Mungu, mnanisikia? Hilo nalo ni nini? Ni agano ndani ya agano lingine. Sema amen. Amekwenda akafanya agano na Musa kwa wana wa Israeli, agano ambalo limesimamiwa na Torati. Biblia inasema kwamba Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo utaona haya maagano yote ndani ya maagano hili, agano kubwa linaloonekana la Musa ambalo ni la Torati, limekuja lilipofika wakati ule wa Malaki, lile agano likawa limesimama. Akatokea mtu mmoja anayeitwa Yohana Mbatizaji. Katika kipindi chake akatuleta kwenye agano hili jipya la kwanza, na mhubiri Yesu. Bwana asifiwe. Sasa agano jipya linaanzia pale kwenye Mathayo kuja mpaka Ufunuo. Sasa haya ndiyo yanayokuja kumdhihirisha huyu wa agano la kale. Sema amen. Sasa katika kipindi hiki ambacho tunafanya kumbukizi, sema kumbukizi ya kuteswa kwa Yesu, ya kufa kwa Yesu, ya kuzikwa kwa Yesu, ya kufufuliwa kwa Yesu, ya kupaa mbinguni kwa Yesu, ni vizuri sana tuone huko nyuma nini kilianza, kwa sababu hapa ndipo Yesu anakuwa amefunuliwa, lakini alianzia huko. Tunaposema kivuli ni kitu ambacho kinakuwa sio halisi, lakini kinawakilisha kitu fulani. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie mambo haya yafuatayo. Sema amina. Tumesoma katika kitabu cha Kutoka, na tumesoma hapo kwa sababu ndipo haya yaliyofanyika kule nyuma yanakuja kutolewa, jina lake inaitwa ni Pasaka. Sema amina. Katika kitabu cha Mwanzo, sawa, nataka nikurejeshe nyuma kwa sababu nazungumzia sasa kivuli cha mambo yale yajayo, si ndio Pasaka yenyewe? Pasaka haikuanza hii miaka 2000 iliyopita, na Pasaka yenyewe haikuanzia hapo Misri. Sema amina. Sema amina kubwa. Nini maana ya Pasaka? Nianzie hapo halafu turudi kule. Pasaka maana yake kwa neno la jumla watu tunasema ni ukombozi. Sema amina. Lakini nikiwa chuoni walinipa majina ya Pasaka. Sema majina ya Pasaka. Akasema katika Kiebrania inaitwa katika Kiebrania Pasaka ni pesa. Sio pesa, pesa ya hela. Ni Pesah. Maana yake ni kuachilia. Maana yake ni kuachilia. Sema kuachilia. Kiebrania. Lakini Pasaka pia maana yake ni kuruka juu au kupita bila kuleta madhara. Maana yake ni kuruka juu au kupita bila kuleta madhara. Yaani ni kupita juu ya jambo fulani halafu hakuna madhara yanayotokea mahali pale, panabaki salama. Sema amina. Na Kiyunani, kwa lugha ya Kiyunani Pasaka iliitwa Pasako au Pasako, yani P-A-S-A-C-H-A-L, Pasako, Pasakal. Unaandika haya tu ninapita pita naeleza. Nataka tu nieleze kwa lugha zile ambazo zilitangulia za kale, wao walielewaje. Lakini maana yake ilikuwa kama nilivyosema ni kuruka bila kusababisha madhara. Ilikuwa ni maana ya pili ya Pasaka. Lakini maana ya tatu ni Passover. Kwa lugha yetu ambayo tumeipatapata huko darasani, kwa sababu kwenye shule zetu hizi hatufundishwi Kiebrania wala Kiyunani, lakini tunafundishwa lugha ya Kiingereza, ni Passover. Maana yake pita juu, na kwa lugha yetu ya Kiswahili ndio tunasema Pasaka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Pasaka kwa tafsiri zingine za kawaida nyepesi ni hukumu ya Mungu kupita juu bila kuleta madhara mahali fulani. Yaani Mungu anapita kuhukumu halafu mahali pale hayatokei madhara. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kwa lugha nyepesi ya maana ya Pasaka ni neema ya Mungu juu ya mwanadamu kumwepusha na hukumu. Neema ya Mungu juu ya mwanadamu kumwepusha hukumu. Yaani inakuwepo, Mungu ameandaa, ni nguvu ya Mungu ya neema ambayo inatoka kwa Mungu, lakini lengo lake ni kumwepusha na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndiyo maana jumla ya mambo haya yote Pasaka inaitwa ukombozi. Pasaka inaitwa ukombozi au wokovu. Na ndiyo maana tunakokwenda kuangalia tutakuta hii Pasaka inaitwa Yesu Kristo. Sema amina. Na sifa ya Yesu ni mkombozi, ni mwokozi, ni Mungu mwokozi. Haleluya. Sasa Pasaka nimesema haikuanzia hapa tulikosoma, imeanzia katika bustani ya Edeni. Sema bustani ya Edeni. Naomba tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Naeleza tu historia na faida yake ni ipi. Karibu.
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi.
Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, Akawavika.
akawavika.
Bwana asifiwe. Naomba nisikilize, nimesema Pasaka ni ukombozi. Adamu alipowekwa katika bustani ya Edeni, Mungu alimpa sharti la kutokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na alimwambia siku utakapokula matunda hayo hakika utakufa. Kwa muda Adamu akawa kwenye ile bustani. Kukatokea wakati fulani, kama Biblia inavyosema, akatokea nyoka. Sema nyoka. Sema nyoka. Ambaye alikuwa ni ibilisi au shetani, amechukua mwili wa nyoka.
Anaonekana kwa sura ya nje ni nyoka, lakini ndani ni shetani. Akamdanganya Hawa, akasema ukila utakuwa kama Mungu. Hawa naye akakubali, maana aliambiwa kwamba ukila utakuwa kama Mungu. Wakati huo Hawa anajua Mungu alishasema ni tukila tutakufa. Na kwa bahati mbaya sana huyu Hawa hakujua maana ya kufa, kwa sababu hakujatokea kifo bado duniani. Kwa hiyo lile tunda akachuma akala, na alipokula Adamu naye alikuwa hayupo, amekuja kama Biblia inavyosema, akaja naye akamwambia tukila tutakuwa kama Mungu. Adamu anasema, Biblia inasema Adamu akaenda naye akachuma akala. Alipochuma akala, Biblia inasema mara tu baada ya kula Adamu akajiona yuko uchi. Amepoteza utukufu wa Mungu, amepoteza sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo dhambi ikawa imeingia ndani yake. Ilipoingia ndani yake, mbele za Mungu alionekana amekufa. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana mtu yeyote anayetenda dhambi ni mfu. Na nielewa anachokisema? Biblia inasema asiyejizuia, katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Anasemaje? Sura ya 5 mstari wa 6 anasemaje? Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 anasemaje? Hebu soma tusikie hapa anasemaje.
La Yesu.
Ndiyo.
Bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai.
Bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Mnaelewa hayo maneno? Kwa hiyo mtu anaweza katembea amenawili, ni mtu mzuri, ana sifa na cheo na nafasi, haijalishi uko wapi. Amevaa suti, kavaa vizuri, lakini kwa sababu hakujizuia, watu watampa heshima, watu watamwona nafaa, lakini mbele za Mungu mfu. Mwambie mwenzako usije ukafa kwa sababu ya kutojizuia. Mwambie jizuie kutenda dhambi usife. Mwambie jizuie tamaa ya mwili usife. Mwambie jizuie usife. Jizuie kusema uongo usife. Si kama naelewa watu wa Mungu? Naelewa watu wa Mungu. Na leo kuna uongo mwingi sana ndani ya nyumba ya Mungu. Si kama naelewa? Na hasa baba, hizi simu tulizonazo hizi ni mlango wa ajabu sana. Ni nzuri, makusudi ya hizo simu ni njema, kwa sababu tunafanya nazo mawasiliano, biashara na kadhalika. Zinatupunguzia gharama, lakini matumizi yake ni ya ajabu. Utamkuta mama, binti, kijana amejifungia humo chumbani, anaangalia picha za ajabu sana. Si kama naeleweka? Mnaelewa watu wa Mungu? Yaani amejifungia ni kama yuko kwenye uwepo wa Mungu, lakini yuko kwenye uwepo wa shetani. Sio, mnanielewa watu wa Mungu? Na haya yanaua mioyo ya watu, yanaua kabisa utakatifu na kufa. Nataka unielewe mtu wa Mungu. Mtu anaweza kuwa sio mwizi, anaweza kuwa sio muuaji, lakini nafsi yake, roho yake imeuawa na macho yamekuwa na tamaa ya kuona vitu vya ovyo. Watu wengi wamekuwa makahaba kupitia hizi simu. Watu wengi, watu wengi, watu wengi, vijana wetu, mabinti zetu, ana simu haifanyi kazi iliyokusudiwa, ameshindwa kujizuia, anaruhusu macho yake yanaangalia uovu. Sasa macho yakiona yanapeleka wapi? Si kwenye moyo. Na ndio maana hata ndoa nyingine zimeharibika. Mtu unaacha kuishi kwa ndoa yako mwenyewe, unaacha kuishi maisha yako mwenyewe, unaishi maisha ndoa za mitandaoni. Ndoa itakuwa salama? Ndoa itakuwa salama? Mimi nawauliza, wamama mpo? Wakina baba tupo? Usiishi na ndoa yako ndoa ya mitandaoni. Si kama unanielewa?
Na ndio maana unakuta wakati mwingine watu wanakwenda kwenye baadhi ya makongamano, anayefundisha na kufundisha mapenzi ya kwenye mitandao. Umeolewa, una miaka 30, 50, 20 ngapi ya ndoa, unakuja kufundishwa kwamba umefika wakati wa kumwita mume wako baby. Utambebu, utamweza we baby huyo? Si uhuni tu wanaufanya. Si kama mnanielewa? Mnanielewa? Yaani mimi umri wangu huu nianze kumuita baby, nina miaka 38 ya ndoa, atanielewaje huyo mama? Baby, baby, daddy, daddy. Sasa daddy nani? Daddy baba yako mwitu, hata mume wako unamuita daddy. Si ni ajabu haya? Sema amina. Usipojizuia kufa na utakufa. Leo tunaelezana ukweli, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na wote wamwabuduo wanapaswa kuwa watakatifu. Mungu sifa yake kubwa ambayo ni zaidi ya viumbe vyote, yeye ni mtakatifu. Lazima uwe mtakatifu. Lazima uwe mtakatifu. Nakwambia kipindi cha neema tulichonacho sio cha kutufanya tuwe wenye dhambi. Si kama mnanielewa? Si kama mnanielewa watu wa Mungu? Hiki ni kipindi kigumu. Nafuata kipindi cha Agano la Kale, mtu anatenda dhambi anakufa, tunamjua. Sasa hivi mtu anakufa kimya kimya, anafia ndani ya jengo lake hilo hilo, na suti yake hiyo hiyo, na dera lake hilo hilo, na liwigi liko kichwani, lakini mfu. Na tuhereni tunaninginia, tumidomo twekundu. Alishaenda huko saruna kakaangu amo kwenye kinini kile, ametoka, sio Mwafrika wa kawaida. Sema tufike mahali tumpe heshima Mungu aliye hai. Ndiyo maana ya kuokoka. Kuokoka ni kujitenga na dhambi, ni kutengwa na dhambi. Unajitenga na uovu. Mbingu zinapokutazama zinaona sura ya Mungu iko duniani inatembea. Ndiyo maana watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, sio wenye mali. Nasema sio wenye mali, sio wenye vyeo, sio wasomi. Watakatifu walio duniani, hao ndio walio bora, ndio Mungu anashughulika nao. Mungu ashughulike na maisha yako. Katika kipindi hiki tunapokumbuka habari za Pasaka, lazima tujue hii Pasaka ilitokea kwa sababu gani. Adamu alipokosa ilikuwa futwe kwenye uso wa dunia kwa sababu alikosea sana. Lakini neema ya Mungu ndio tunaona Mungu anatokea. Adamu, Adamu uko wapi? Nilisikia sauti yako nikajificha. Nani kakwambia? Kwa sababu nimejiona niko uchi. Nani amekwambia uko uchi? Sikiza hayo maswali mpaka akili inaharibika. Sasa Pasaka ikaanzia pale. Mungu akaamua kumchukua mnyama, akamchinja, akamwaga damu kwa ajili ya Adamu ili aifunike ile dhambi, Adamu aendelee kuishi. Haleluya! Hapo ndipo mwanzo wa damu ya kiumbe kilicho hai kumwagika kwa ajili ya thamani ya mwanadamu, kwa sababu ya thamani yake. Sikiliza, na ndiyo maana nimekuambia ni historia ndefu. Hapo Biblia inatuambia kwa sababu ni kivuli, huyu alikuwa ni Kristo aliyekufa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hebu tusome katika kitabu cha Ufunuo. Nazungumzia habari za Pasaka ndugu, nikimaliza nisimalize nitaendelea. Tuko kwenye wiki ya Pasaka, sema amina. Kwa sababu Mungu ameahidi kuponya kanisa hili. Mungu ameamua kukufungua vifungo na kwambia halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo liwekewa. Na kwambia hakutasalia jiwe juu ya jiwe. Hata kama walisema ugonjwa huo hauponi, yupo Pasaka aliyesema imekwisha. Lazima upone. Haki yako ni kuwa mzima. Haki yako ni kufunguliwa. Haki yako ni kuwa na amani. Haki yako ni kuwa na furaha. Haki yako ni kutembea kifua mbele ukiwa na ushindi.
Kama Yesu mwenyewe anasema, jipeni moyo maana nimeushinda ulimwengu. Jua ameshinda kwa ajili yako. Kwa ajili yako ameshinda Yesu, ili wewe utembee ukiwa na ushindi. Hakuna kuzimu, hakuna laana juu ya maisha yako. Ndio maana ukiamuru pepo toka, lazima litoke. Halitoki kwa sababu tumesema, ni kwa sababu yupo Yesu ambaye ameshinda. Haleluya. Hebu tuangalie katika Ufunuo, katika kitabu kile cha Ufunuo, tuone hiyo Pasaka ya kwanza 5:12 anasemaje?
Tasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Wakisema kwa sauti kuu,
Wakisema kwa sauti kuu,
astahili mwana kondoo aliyechinjwa,
anastahili mwana kondoo aliyechinjwa
kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Hey, mumesikia ule mstari wa 12 anasema, sikiliza. Sikiliza watu wa Mungu, anasema
astahili,
wastahili. Ngoja ya wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa. Aliyefanya nini?
Aliyechinjwa.
Sikiliza, neno limetumika kuchinjwa. Kwani pale msalabani Yesu alichinjwa? Na wauliza alichinjwa? Lakini hapa anasema aliyefanya nini? Aliyechinjwa. Haleluya. Kupokea uwezo na utajiri. Huyu aliyechinjwa ambaye ni mwana kondoo amestahili kupokea uweza, utajiri na heshima. Na kama anapokea uwezo na utajiri na heshima, awapo ndani yako huyu aliyechinjwa, una uwezo, una utajiri, una heshima. Piga kelele kwa Bwana Yesu. Na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Piga makofi kwa Yesu. Ndiyo maana kanisa halipaswi kuwa masikini. Si kama mnanielewa watu wa Mungu? Kanisa hupaswi kuwa masikini. Baba, kanisa halipaswi kuwa maskini. Mama Bishop, kanisa halipaswi kuwa maskini. Kanisa lina aliyepokea heshima. Na ndiyo maana naye kutemea mate lazima siku moja kuheshimu. Lazima pige magoti mbele zako. Nasema kanisa lazima liwe na hekima. Kanisa lazima liwe na baraka. Nasema Mungu akubariki katika jina la Yesu. Pokea baraka wewe na kizazi chako. Kwa kuwa yeye aliyechinjwa amebeba baraka zako. Baraka yako ni afya njema. Baraka yako ni fedha na dhahabu. Baraka yako ni utajiri. Baraka yako ni amani. Baraka yako ni ulinzi. Nasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Hiyo ni baraka. Hatuhitaji kuweka walinzi wa kulala mlangoni. Yupo anayeshughulika na maisha yako. Yupo anayeshughulika na maisha yako. Yupo anayeshughulika na wewe. Hey, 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 hey. Yuko mtu mmoja anaitwa Elisha, akasema tunalindwa hapa tulipo. Hayo majeshi yanayokuja watu wana shida nayo. Gehazi akasema, wewe unasemaje? Wamekuja hapo, naona wana farasi, wana mikuki. Sema sikiliza, we hujui tunavyolindwa. Tuna baraka ya ajabu. Sema Mungu, fumbua macho mtu huyu apate kuona tunavyolindwa. Akatoa watu kama kapazia wa kuangalia, akaona mlima wote umejaa malaika wa moto. Na hapo ulipo kuna malaika wa moto wanaokulinda. Sema amina. Nasema kama Bwana aishivyo na roho yake ishivyo, kuna malaika wa moto wanaokuzunguka. Ndiyo maana katika kitabu kile cha Zekaria anasema anakuzungushia ukuta wa moto, ukuta wa moto. Bwana kuzungushia ukuta wa moto. Bwana kuzungushia ukuta wa moto. Ukuta wa moto ni malaika watakatifu wanashughulika na maisha yetu. Ndiyo maana hatupigi Magoti kwa malaika. Malaika wanatulinda Bwana. Mimi hapa kuna malaika wananilinda. Ndiyo maana mahali nilipo hakuna jini, hakuna pepo, hakuna kuzimu, hakuna laana. Acha waroge na kuroga, watajiroga wenyewe. Wakichimba mashimo wanatumbukia wenyewe. Kwa nini? Malaika wananilinda. Mimi nakwambia ukiokoka, hata usipoomba usiku, sio kwamba hulindwi. Huwa ni hofu tu. Bwana asifiwe. Huwa ni hofu tu. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwamba inawezekana wakaja usiku akina nani? Wanaokuja usiku. Alafu wakutoe nje. Unakuta mwanaume kalala ndani ya nyumba, asubuhi anajikuta mbele ya mlango wa nyumba kanyolewa mpaka na ndevu. Hii ni ajabu kabisa hii. Alafu anakuambia ameokoka. Wamama kachonjo, mtajikuta nje mmekatwa chuchu. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Tena ni kwa njia ya imani. Sema amina kubwa. Haleluya. Haleluya. Nakwambia ungekuwa ulindwi na nguvu za Mungu usingekuwepo hapa leo. Upo kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu. Yeye Mungu anaitazama neno lake. Lile neno la heshima. Heshima yake Mungu kwa neno lake ni kulitimiza lile neno. Amesema halitanirudia bure, nikilituma litafanya yale ambayo nimekusudia lifanye. Na ndio maana amelituma kwako jioni ya leo ili kukuponya na kukuokoa. Sema amina. Hii ndiyo semina ya kuponywa, semina ya kufunguliwa, semina ya kuwekwa huru mbali na mateso na misiba. Kama unaamini sema amina. Mtu mmoja unayeamini. Bwana anasema katika Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mimi nawaambia watu wa Mungu mlioko Frelimo, ukitoka kwenye hii madhabahu hapa, labda utoke tumekwenda, sio kwa sababu nyingine. Ukitoka hapa, niwaambie hapa, usidhani utakao kwenda kutafanikiwa. Mimi niwaambie, mimi nazungumza vitu hapa leo, tunaishi kwa matamko na maono ya kimungu. Hii ni madhabahu iliyo hai. Hamuwezi kuelewa ninachokisema. Usifikiri kwamba kila madhabahu unapaswa kuwepo. Hapa ndipo Mungu amekuweka ili uendelee kubarikiwa. Sikiliza katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 8 anasemaje? Anasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana
sura 5 mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasemaje?
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Kisha
na watatu hawa ni umoja.
Watatu hawa ni nini? Ule umoja ndio unaitwa Mungu. Sema Mungu.
Mungu.
Ule umoja, mstari wa 9 bado sikae, msomaji mzuri sana. Ule umoja wa Baba, Neno na Roho Mtakatifu ndio unaitwa Mungu. Sema Mungu.
Mungu.
Si kama mmenielewa? Ule ndio unaitwa, ule umoja wao ndio unaitwa Mungu. Mstari wa 9 anasemaje?
Kisha wako watatu washuhudiao duniani.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani.
Roho na maji na damu.
Roho na maji na damu. Hawako mbinguni, wako duniani kwenye madhabahu hai. Najua hamjanielewa. Maana yake ni kwamba uwepo hapa, ukijua hapa kuna damu. Sema damu.
Damu.
Hapa kuna maji.
Maji.
Na hapa kuna roho. Ndio maana unaishi. Hii sio madhabahu ya mchezo kwamba kuna wahuni watakuja hapa waicheze. Hakuna cha mchawi, hakuna cha washirikina. Na ukiwemo humo mshirikina na kuwapisha kwa jina la Yesu, uokoke. Usipookoka toka nje. Basi ukisema na kufukuzia washirika, kama una washirika washirikina kazi kwako. Mimi nafukuza washirikina.
Hamjawahi kuona wanawake wanaenda kwa wapiga ramli? Anataka mume wake ampelekee kwa pani kama kipima joto. Si mna vipima joto ninyi? Anakwenda kwa waganga wa kienyeji, anasema nataka mume wangu mtengeneze. Nikimwambia kwenda kukoka moto anakimbia, nikimwambia kuosha vyombo anakimbia, nikimwambia kufua vidaso vya mtoto anakimbia. Wewe ni mchawi kama wachawi wengine. Mpaka unamfanya mume anakuwa zezeta, alafu nafikiri una mume. Hey, hii ndio faida ya kuokoka. Amtegemeaye Mungu amebarikiwa, amwaminie Yesu amebarikiwa. Nasema ndoa yako itakuwa ya furaha, ndoa yako itakuwa ya amani, familia itakuwa ya amani. Hutahangaika kwenda kwa waganga wa kienyeji, utahangaika usiku na mchana kwenda kwa Bwana ukilitia jina la Bwana. Hey, hey. Wako watatu washuhudiao duniani: maji, damu na roho. Baba, usione hapa kuna damu, kuna maji na kuna roho. Ndiyo maana walioko hapa wana uzima, wameponywa, wanafunguliwa. Sikiri mchezo mchezo. Omba Mungu akufungulie katika ulimwengu wa roho, utajua nini kinachoendelea. Hutatoka hapa. Hii madhabahu ni madhabahu iliyo hai. Ndiyo maana hii madhabahu haina mafuta. Hii madhabahu ina upako wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Hii madhabahu haina vitambaa. Hii madhabahu haina keki. Hii madhabahu haina maji. Hii madhabahu nawaambia, kama Bwana wangu aishivyo na kama Mungu wa Israeli aishivyo, nawaambia hii madhabahu hii madhabahu ina damu ya Yesu, ina maji ya Yesu, ina Roho Mtakatifu. Ndiyo maana oh, haleluya, ndiyo maana uhai wake ni mkubwa. Usione leo unalala salama, unaamka salama, unaponywa magonjwa, watoto wako wanakuwa wazima, unaishi na afya nzuri, umebarikiwa. Sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya madhabahu iliyo na moto wa Bwana, iliyo na nguvu ya Mungu, iliyo na uwezo wa Bwana. Roho Mtakatifu ni moto. Haleluya, haleluya. Niliwaambia mimi nimetumwa na Bwana, wala sikutumwa na mtu. Namshukuru Mungu, tulipoongea na Baba alichoniambia njoo, nikasema nakuja. Hakuniambia chochote. Bwana sifiwe. Na ndio maana uende na mimi vizuri, uende na mimi nilikoanzia siko ninakoweza kumalizia, kwa sababu ninakwenda na lile Mungu analotaka niseme. Mimi nimesimama kama Mikaya, lile Bwana atakalonipa kusema ndio nitakalosema. Sema amina kubwa. Haleluya. Tusome Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8, anasemaje? Tuko pale mwanzo pale. Pale mwanzo panasemaje? Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8.
Tasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu.
Ngoja ngoja kidogo, kama ni yes. 13 mstari wa 8.
Na watu wote wakao juu ya nchi Watamsujudu.
wakamsujudu. Watamsujudu, ehe.
Kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha mwana kondoo, ehe.
Aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Piga kelele kwa Bwana. Aliyechinjwa
kabla
ya kuwekwa misingi Ilikuwa ni yule mnyama aliyechinjwa, watu wa Mungu.
ya dunia.
Alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi. Huyo ni nani? Kwa hiyo Yesu katika ulimwengu wa roho, kifo chake kimeanzia pale kwenye bustani ya Adamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ha, mmenielewa sasa? Mmenielewa? Na kama kifo cha Yesu ni Pasaka, Pasaka imeanzia wapi? Mwanzo. Imeanzia huko mwanzo.
Kuna mtu amenielewa? Unaona upendo wa Mungu ulivyo? Kwamba huyu Adamu alistahili kufa kabisa, kifo cha mwili. Lakini upendo wa Mungu kupitia ule mti wa uzima, akatokea Mungu yule aliyesema haiwezekani dhambi ishinde mamlaka yangu. Kwa sababu kama Adamu angekufa, shetani angemdhihaki Mungu. Ku wapi sasa kushinda kwako? Badala ya Mungu kusema ku wapi kushinda kwako wewe mauti, angejinasibu, nimemaliza kazi ya Mungu. Mungu akasema siwezi kusalimu amri, lazima nimwokoe. Lazima kuokoe. Unajua tulistahili kufa, kuisha, lakini Mungu akasema nitakuja kufa kwa ajili yenu. Sema amina kubwa. Kuna mtu anaelewa hapo? Alichinjwa. Usiulize alichinja nini? Ni huyu aliyechinjwa. Sawa? Haraka haraka nirudi mahali pengine. Pasaka ya pili tunaipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Naenda haraka haraka. Naenda haraka haraka. Nisipomaliza tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii Pasaka ya pili tunaiona mambo ni mengi sana, lakini tuitazame pale ya katika kitabu kile cha Mwanzo sura 22 mstari wa 6 mpaka 14. Jaribu kusoma haraka haraka tuone kama tutaweza kusikia hapo.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka.
Ndiyo.
Akamtwika Isaka mwanawe. Akatoa moto na kisu mkononi mwake.
Ndiyo.
Wakaenda wote wawili pamoja.
Wakaenda wote wawili pamoja.
Isaka akasema na Ibrahim baba yake.
Sikiliza, Isaka anasema na Ibrahim baba yake, anasemaje?
Akinena, babangu.
Babangu.
Naye akasema, mimi hapa.
Ibrahim akasema, mimi hapa.
Mimi hapa mwanangu.
Mimi hapa mwanangu.
Akasema, tazama.
Akasema, tazama.
Moto upo.
Moto uko.
Na kuni zipo.
Na kuni ziko.
Lakini yu wapi mwana kondoo kwa sadaka?
Sikiliza, Isaka alijua hakuna ibada bila dhabihu. Sio, mnanielewa? Alikuwa ni mtu anayeelewa kwamba tunapokwenda kutoa sadaka lazima tuwe na sadaka. Na watoto wetu tunapaswa kuwafundisha kujua kwamba mahali popote tunapokwenda palipo na madhabahu wanapaswa kujua tunatoa sadaka. Si kama mnanielewa? Sio sadaka unampa shilingi 50, atazoea kutoa 50. Ukimpa 100 ni 100, anajua ndio sadaka yenyewe. Isaka alijua, kwa alikuwa mtu mzima, alikuwa anaelewa. Mbona kuni tunazo, moto tunao, lakini mbona hatuna sadaka? Maana nimezoea kwenda na baba yangu anakwenda kutoa sadaka. Sasa sadaka ni nani? Ibrahim anasema Bwana atajipatia. Hebu malizia huko twende.
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka.
Ibrahimu akasema Sikiliza imani ya Ibrahimu, anasema Mungu atajipatia mwana kondoo wa hiyo sadaka. Sio kwamba Mungu alikuwa amesema na Ibrahimu. Mnanielewa watu wa Mungu? Lakini Mungu akiwa ndani ya Ibrahimu ndiye aliyempa ufunuo huo. Anasemaje?
Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja.
Ndiyo.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Ndiyo.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko.
Akajenga madhabahu.
Akaziweka tayari kuni.
Akaziweka tayari kuni.
Kisha akamfunga Isaka mwanawe.
Kisha akamfunga Isaka mwanae.
Akamweka juu ya madhabahu.
Akamweka juu ya madhabahu.
Juu ya zile kuni.
Juu ya zile kuni.
Ibrahimu akanyosha mkono wake.
Ibrahimu akanyosha mkono wake juu.
Akakitoa kisu ili amchinje mwanawe.
Akakitoa kisu ili amchinje mwanawe Isaka.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni.
Ndipo malaika wa Bwana anamuita kutoka mbinguni.
Akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, Naye akasema, mimi hapa.
Ibrahimu, Ibrahimu. Ibrahimu akasema, mimi hapa.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako.
Wala usimtendee neno.
Wala usimtendee neno.
Kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Kwa maana sasa ninasikiliza neno hilo. Anayesema ni malaika, lakini anasema kwa maana sasa ninajua unamcha Mungu. Huyo ni malaika wa kawaida? Hebu jiulize, malaika wa kawaida?
Tuendelee hapo.
Iwapo hukunizuilia mwanao.
Sikiliza anachokisema, iwapo hukunizuilia. Kwani alikuwa anamzuilia malaika? Alikuwa ni Mungu mwenyewe Jehova. Alikuwa ni Mungu mwenyewe Jehova. Sema Jehova.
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 Sema Jehova.
Jehova.
Mungu wa Ibrahimu. Na awe Mungu wangu leo. Awe Mungu wako leo. Awe Mungu wako leo. Malizia baba.
Iwapo kunizuilia mwanao, mwana wa pekee.
Mwana wa pekee.
Ibrahimu akainua macho yake.
Ibrahimu akainua macho yake.
Akaangalia.
Akaangalia.
Na tazama.
Na tazama.
Kondoo mume yuko nyuma.
Kondoo mume yuko nyuma. Ya nini?
Nyuma yake.
Nyuma yake.
Amenaswa pembe zake katika kichaka.
Pembe zake zimenaswa kwenye kichaka.
Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo.
Akamtoa yule kondoo.
Akamtoa awe sadaka.
Akamtoa awe sadaka Badala ya mwanawe.
badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo.
Mahali parakapaitaje?
Yehova Yire.
Jehova Yire maana yake
kama watu wasemavyo hata leo.
Hata leo katika madhabahu hii wanasemaje? Jehova Yire, Bwana atajipatia. Sema amina. Sema katika madhabahu hii. Katika madhabahu hii ya mahali hapo Frelimo ni Jehova Yire, Bwana atajipatia kwa ajili yangu. Bwana atajipatia. Piga kelele kwa Bwana. Haleluya. Hiyo ni Pasaka nyingine. Ilikuwa Isaka afe, lakini Biblia inasema umtoe mwanao wa pekee unayempenda. Ibrahimu kama na sehemu ya Mungu, Isaka kama sehemu ya Kristo. Mwana pekee. Sema mwana pekee. Sikiliza kilichofanyika. Unajua Biblia ni ya ajabu. Biblia inaniambia Yesu siku ile alipewa aubebe msalaba wake mwenyewe. Si mnaelewa? Mnaelewa ninachokisema? Aende nao wapi? Golgotha. Isaka naye anapewa kuna zibebe mwenyewe msalaba wake. Anabeba mwenyewe. Kwa nini? Ndiye mwana, ndiye anatakiwa atolewe kwa dhabihu. Sema amina. Zile kuni zile ni msalaba wake, sawa na msalaba. Ndio maana Biblia imetuambia hivi, mara baada ya kuwa Ibrahimu amejenga ile madhabahu akaweka zile kuni, Isaka, mnajua mambo ya ajabu ya Mungu. Isaka alikuwa na umri mkubwa ambapo Ibrahimu asingeweza kumkamata kwa nguvu, si kama naelewa? Lakini kama mwana kondoo asiyefunua kinywa chake, ukisoma katika Isaya 53 mstari wa 6, Isaka akakubali kufungwa mikono yake, amenyamaza kimya. Anamwambia hii madhabahu nimejenga, sasa wewe ndio unakwenda kuwa sadaka. Isaka akasema kama Bwana amekwambia kuna nini? Isaka likaenda likalala namna hii tu. Wewe unifunge unavyotaka, madamu Mungu amesema na wewe. Jamani, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Hey! Mumeelewa? Isaka anamwakilisha Kristo kwenye msalaba. Yeye ambaye hakufunua kinywa chake. Alipowekwa msalabani hakuna mahali alikopiga kelele, alinyamaza kimya kama Isaka. Sasa anayechinjwa pale kondoo yule mume ndiye anakuwa badala ya Kristo. Mnaona damu inavyomwagika? Huu ndio upendo wa Mungu kwa wanadamu. Mungu ameshughulika na maisha yetu tangu mwanzo, ameshughulika na maisha yako. Ndiyo maana thamani yako ni kubwa. Furaha ya Mungu ni pamoja na wewe mwanamke. Furaha ya Mungu ni pamoja na mwanaume. Usiogope, Mungu yuko upande wako. Sema amen. Sema amina kubwa, piga kelele kwa Bwana. Hiyo ni Pasaka ya pili inayoonyesha aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, naye ni Kristo. Oh, haleluya. Kama unampenda Yesu, piga makofi kwa Bwana. Wangapi wanampenda Bwana Yesu? Wangapi wanampenda kwa moyo wao wote?
Nani yuko tayari Bwana mtende muujiza jioni ya leo? Nani yuko tayari Bwana mtende muujiza jioni ya leo? Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila mtu anayeamini. Huwezi ukatoka na magonjwa, ukaja na magonjwa ukatoka na magonjwa, lazima uwe mzima kama Bwana aishivyo. Mahali hapa ni mahali pa kuponywa. Hili ndilo bonde la kukata maneno. Hili ndio mahali ambapo Mungu amechagua wewe uwe na afya, uwe na maisha mazuri, uwe na amani, uwe na furaha. Na kuambia hapa ndipo Mungu amechagua watesi wako wote washike adabu. Unanielewa mtu wa Mungu? Nimekuchelewesha. Mimi tuko na wewe leo, kesho, kesho kutwa naondoka, utabaki na muda wako mwenyewe. Mimi si nimelipa nauli, si nimekuja. Kwani nimelipia nauli? Sasa wewe unajua naishije? Ala, alafu unasema nimekuchelewesha. Najua mambo ya kwenda kwenda na muda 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 muda. Hii kitu tabaki nayo kwa askofu wako hapa. Mimi niache hizi siku nimalizie. Sema amina. Unakuja umepika. Sema amina. Ala. Hey. Hebu mpe mkono ndugu yako, mwambie leo uzima wa Bwana uko hapa. Wewe unacheza Bwana. Mimi kwa mikono yangu hii nikiwa Dar es Salaam Kipawa, mtoto aliyekuwa amekufa wa mwanamke mwenye nani hii akafufuka. Alipiga magoti akasema, hakika nimejua Yesu ni mwana wa Mungu. Hivi unacheza na huyu Yesu? Mimi nawaambia huyu Yesu ni kausha, huyu Yesu ni komesha, huyu Yesu ni kiboko, huyu Yesu ni wa ajabu. Wewe angekuwa sio Yesu sasa hivi ungekuwa unatembea huko namna hii. Umeisha, umekongoroka. Lakini baada ya kuokoka ujana wako umerejezwa. Unaishi wala sio kwa kujitahidi, unaishi kwa sababu ipo nguvu ya Mungu iko juu yako. Hapa watu wengi mngekuwa mmeshakuwa hoi bini tabanu, naomba kufa. Lakini leo naonekana mtu uliye hai. Afya yako mpaka watu wanaitamani. Ukisema miaka ulionayo wanasema umedanganya, lakini ni kweli. Miaka ulionayo, una miaka 70, 80, bado ni miaka iliyo katika miaka ya Bwana. Wewe unacheza na huyu Yesu Bwana. Ndio maana kiingia ndani yako unafufuka, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, unaanza miaka upya. Unaonekana kila siku uzeeki. Wanahesabu miaka lakini uzeeki, kwa sababu yumo aliye hai katika maisha yako. Wewe unafikiri mtu angefika miaka 960, yeye nani? Miaka inakuwa mingi, mwili wake unasimamishwa kuzeeka. Mungu anasimamisha uzee wako. Sema amen. Kwa nini? Yuko aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili wewe uwe hai. Wewe unafikiri baraka manake nini? Baraka. Wewe unafikiri baraka manake nini? Baraka ni pamoja nayo maisha uliyo nayo mazuri. Hivi mnajua maana ya baraka? Baraka sio kula na kunywa tu. Baraka sio kuoa na kuolewa. Baraka ni jumla ya maisha ya amani na furaha tele. Tutaendelea kesho, ili kesho msije mkasema leo hatuendi kesho kwa sababu huyu ndugu huyu. Naomba usimame mahali ulipo. Haleluya. Haleluya. Kuna wagonjwa humu? Wagonjwa. Pasaka ni ukombozi. Kama kuna mgonjwa simama hapa. Mgonjwa yeyote. Unajua unaumwa, nitawaombea wasiozaa watapata watoto. Kabisa. Katika hilo sina tatizo. Mpaka hivi ninavyowaambia, Kuna mama mmoja hajaja hata kushuhudia, lakini amezaa baada ya kuwa ana miaka 12. Mimba zimefunga. Nikamwambia mwanangu tazaa. Na mwingine amekuwa kwenye ndoa miaka 10, leo ana mimba ya miezi 5. Unacheza na Mungu. Usicheze na Mungu bwana. Eti kuna tu ukimwi ukimwi, utu ni kama tuvipepeo pepeo tu. Hivi unacheza na huyu Yesu? Unasema si unajua nina pressure. Pressure gani hiyo? Ni hofu tu. Kuna cha pressure hapo? Nawaambia hii ndiyo wiki ya kumuona Bwana aliye hai. Siwezi kutoka Kigoma nikaje ukabaki hivi hivi. Kwa nini? Amenituma nije. Mimi huwa sio mtu wa kuomba semina. Uliza hata huko nyumbani. Siombi kwa sababu nitakuwa nimeomba mimi, lakini sio Bwana. Sasa Mungu aliyesema na baba hapa ni Mungu kweli. Nasema ni Mungu kwa sababu amekuwa anaahirisha, tunakubali. Kumbe kulikuwa na majira. Mungu akubariki sana baba. Haya ndiyo majira yako. Haya ndiyo majira yako. Nakwambia haya ndiyo majira yako. Haya ndiyo majira yako. Sema haya ndiyo majira yangu ya kumwona Bwana aliye hai, ya kuwekwa huru mbali na mateso, ya kufunguliwa vifungo, ya kukata kamba za mauti. Sema amen. Huko nyuma sema amina. Wanawake waombolezao sema amina. Wanaume tuliofundishwa kuomboleza na wanawake sema amina. Ndio maana nikamwambia Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Leo tunasema historia yake, mapito aliyoyapita tuyajue, kwa nini tumeokoka, nguvu gani iliyohusika. Na ndiyo maana leo tunaye Roho Mtakatifu. Sema amina kubwa. Oh. Umekuja hapo unataka kuwa mzima. Nauliza, unataka kuwa mzima? Nasema wataka kuwa mzima. Inua mikono yako miwili. Bwana Yesu, asante. Hurikandaraboshaka. Oh Yesu, kwa ajili ya watu hawa waliokuja kwako, wamekuja katika nyumba hii, wamekuja wamesimama mbele zako Bwana, uliyeshinda kifo ukashinda na mauti, mwenye amri ya milele. Bwana, tazama watu hawa wana shida, wana shida katika matumbo yao, wana shida katika vifua vyao, wana shida katika maji yao, wana shida katika mifupa yao, wana shida katika vichwa vyao, katika nyama yao na katika mifupa yao. Wana shida hawa, shetani amewaonea. Leo ulikuja kuwaweka huru walioonewa na Ibilisi. Wewe pepo uliyemo ndani ya mama huyu, wewe pepo uliyemo ndani ya binti huyu, wewe pepo uliyemo ndani ya mama huyu, wewe pepo uliyemo ndani ya mama huyu, wewe mateso uliyemo ndani ya mama huyu, na kuamuru kwa jina la Yesu, pepo na kuwapisha kwa moto, nguvu za giza, mateso yote, na kuamuru kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe nguvu za giza, jini Maimuna, jini kuzimu, jini Sharifu, toka nje, toka ndani yake, toka katika mifupa, toka katika maji, toka katika maji, toka katika maji, toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima na kuamuru shetani uliyeingia ndani ya mwili huu, wewe mateso ulio katika mifupa yake, toka, ng'oka, toka, shuka kuzimu, toka kwa moto, toka pepo, toka nguvu za giza, kwa jina la Yesu funguka. Na kuamuru nguvu za giza, toka nje shetani, toka nje pepo, toka Maimuna, toka kipande, toka.
Jini, pepo mchafu, toka, ng'oka, toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu funguka, pokea uzima kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu, kwa jina la Yesu. Na kuamuru nguvu za giza, pepo, wewe kuzimu na mauti, unayemtesa mama huyu, unayemtesa mwanamke huyu, umekalia moto, umekalia moto, umekalia moto, umekalia moto, umekalia moto, toka nje, toka ndani, toka, ng'oka, toka kwa moto, toka ibilisi, toka magonjwa, kila aina ya magonjwa yaliyo katika mwili wako, katika damu, katika maji, katika mifupa, katika jina la Yesu, katika mfumo wa chakula wa kupumua, toka nje shetani, nakupa amri, toka, ng'oka, funguka, pokea uzima kwa jina la Yesu. Wewe pepo, nguvu za giza, magonjwa, wewe uliyekaa kwenye kichwa cha binti huyu, na kuamuru kuanzia sasa, toka ndani yake, toka, ng'oka, toka shetani, kwa jina la Yesu, toka nje katika jina la Yesu. Funguka, pokea uzima kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Mwokozi Yesu. Yesu asante, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante kwa ajili ya mama huyu. Hii ndiyo saa. Haya, aga, ng'oka, ng'oka jini, ng'oka pepo, ng'oka kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto. Haya, ng'oka, ng'oka kwa moto. Haya, ng'oka jini, ng'oka nguvu za giza, uchawi, na kuamuru kwa moto. Haya, panda ondoke jini, panda ondoke pepo, aga kwa jina la Yesu, kwa moto, kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu. Wewe pepo uliyekaa ndani yake, umekaa kwenye tumbo, umekaa kwenye tumbo, umekaa kwenye tumbo, unatembea kifuani, unatembea kwenye uti wa mgongo, unatembea kwenye mishipa, toka nje kwa jina la Yesu. Haya, ng'oka, ng'oka kwa moto, ng'oka kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuamuru shetani, umutoke mwanamke huyu, umutoke kwa jina la Yesu. Toka magonjwa yote katika jina la Yesu. Uwe mzima, funguka, uwe mzima, pokea uzima kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo kwa miguu, kwa jina la Yesu. Na uwe mzima mwanamke, uwe mzima penye figo zako, penye maini yako, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Nasema uwe mzima. Jini likuachie, pepo likuachie, pepo mwachilie, pepo mwachilie kwenye ini, toka kwenye bandama yake, toka kwa jina la Yesu. Haya, ng'oka, ng'oka kwa moto, ng'oka kwa moto, ng'oka kwa moto. Wewe jini umejificha wapi? Na kuamuru kwa jina la Yesu, umwachilie mwanamke huyu, toka nje, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe nguvu za giza, mateso uliyekaa kwenye mwili wake, ninakuamuru kwa jina la Yesu aliye hai, umutoke mwanamke huyu kwa jina la Yesu. Toka nje pepo, toka nje kisukari, nguvu za giza, kwa jina la Yesu. Ewe kuzimu na mauti, na kuamuru kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, umekalia moto, toka juu yake, toka ndani yake, toka kwa moto, kwa jina la Yesu. Funguka, uwe mzima, pokea uzima, pokea kufunguliwa. Simama nyuma ya mama huyu, simama nyuma yake, halafu shika kwenye tumbo lake la uzazi. Bwana Yesu, orikanda rabo shaka, niseme nini juu yako leo? Uliyempa uzao aliyekuwa amekaa miaka 5, wewe uliyempa uzao aliyekuwa amekaa miaka 12. Yesu ni shahidi wa kazi zako mahali hapa.
Mama huyu amekuwa mama wa kilio akitamani kunyonyesha, nawe ndiye uliyempa maziwa ya kunyonyesha, ukaweka na tumbo la uzazi. Aliyeliua hayupo leo, lakini leo tumbo la uzazi linafufuka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Horikandarabo. Wewe pepo uliyefunga uzazi, na kuamuru kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa moto, na kuamuru kwa moto, funguka, toka juu ya tumbo la uzazi, toka kwenye mirija yake, toka shetani, toka na kuapisha, toka ng'oka pepo, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza kufufuliwa kwa tumbo lako la uzazi, mwanamke. Mwanamke, tumbo lako la uzazi kufufuliwa. Natangaza uhai wa tumbo lako la uzazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kufunguliwa, pokea kwako wazaliwe wana wa kiume na wa kike katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Yesu, asante. Uliyemtendea mama Samuel utamtendea na huyu. Uliyemtendea mama Evodia umtendee na huyu. Uliyemtendea mama James umtendee na huyu. Ni kwa maombi yale yale Bwana umetenda, ushuhuda wako ni wa milele. Pokea mwanamke, Bwana na akufute machozi. Aliyelifungua tumbo la Hana na akufungue sasa. Aliyempa uzao Sara, akampa uzao Rebeka, akampa uzao Mungu aliyempa uzao Elizabeth, nawe Mungu wako leo katika jina la Yesu Kristo. Mwanangu, pokea muujiza wako. Umelia muda mrefu, hutaitwa mwanamke asiyezaa, utaitwa mwanamke anayezaa na kunyonyesha watoto kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu za giza zilizofunga tumbo, haijalishi nani alifunga, aliyelifunga amekufa ama yu hai, lakini Yesu Kristo ni hai. Yesu Kristo ni hai. Yesu Kristo ni hai. Yesu Kristo yu hai. Tumbo lako la uzazi na likawe hai. Tumbo lako la uzazi na likawe hai. Ukafunguliwe kwako wazaliwe wana wa kiume na wa kike. Ukawe mama wa kicheko na furaha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwanamke, pokea kufunguliwa kwako. Tumbo lako lipokee wana, ukawe mama wa kunyonyesha watoto. Kuanzia sasa Bwana na akufunike, akuondolee aibu ya ujane wako. Kwa jina la Yesu pokea. Pokea mwanangu, pokea mama, pokea, ni saa yako ya muujiza. Hiki ni kipindi chako mama, pokea kwa jina la Yesu. Nakata kamba za mauti, napasua vifungo vyote, haribu kazi zote za kuzimu, magonjwa yote na mateso yaliyokuja juu yako, na kuamuru shetani, toka juu yake, toka, toka, mwachilie, toka, ng'oka, toka shetani na kuapisha, toka nje, toka nguvu za giza, pepo mchafu, toka. Naachilia moto juu yako, naachilia moto juu yako. Haya, moto, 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 kulipua shetani, moto, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, toka jini, toka pepo, toka kuzimu.
Haya, ng'oka kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Na kuamuru nguvu za giza, toka ndani yake, toka juu yake, toka ewe kuzimu na mauti, toka, funguka, toka, pokea uzima, uwe na uzima kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka ndani yake, toka juu yake, toka magonjwa, misiba yote, toka nje kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Na kufungua kila kifungo kilichokufunga, kila nguvu za giza, pepo mchafu, pepo la mauti, pepo la kifo, pepo la laana, pepo la balaa, pepo la magonjwa, kifua kikuu, kisukari, ansas zote, kansa, toka kwa jina la Yesu. Toka katika mapafu yako, toka, achilia, pokea uzima na achilia uzima juu yako kuanzia sasa, uwe mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe nguvu za kuzimu, mauti, toka juu yake. Shetani, toka. Acha tu kuomba, naomba kwa jina la Yesu. Sikia ewe nguvu za giza, toka nje, toka ndani yake, toka chini kwa jina la Yesu. Na kuamuru kwa moto, na kuamuru kwa moto, toka, ng'oka, toka, ng'oka katika jina la Yesu. Pokea uzima, funguka kwa jina la Yesu. Asante Yesu, na kushukuru kwa ajili ya hekalu hili, kwa ajili ya mwili huu, kwa ajili ya mtumishi wako huyu, katika jina la Yesu. Kila kifungo ulichofungwa na kipasua kwa jina la Yesu. Ninavunja vifungo vyote, napasua na kukata kamba za mauti, vifungo vya magonjwa, vya mateso vilivyo katika maisha yako, katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Magonjwa yote, wewe pepo uliyejiingiza kwa siri katika mwili huu, toka nje, pokea uzima, funguka kwa jina la Yesu. Na kushukuru Yesu kwa ajili ya mwanamke huyu aliyekuja kwako jioni ya leo. Mama tulia, nataka niombe. Tulia tu, nataka niombe mama. Kwa jina la Yesu, nguvu za giza uliyeingia kwenye mifupa ya mwanamke huyu, uliyejiingiza kwenye damu yake, uliyeingia kwenye maji yake, kwenye mfumo wa chakula na upumuaji, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka ndani, toka ndani, toka nje, toka magonjwa, toka ng'oka, toka shetani, toka katika uti wa mgongo, toka uliyekaa juu ya mapafu, toka uliyekaa juu ya tumbo lake, toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea kufunguliwa, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Naomba tusimame na tumshangilie Mungu wetu aliye hai. Sema asante Yesu, asante Yesu, kwa sababu umeiona haja ya moyo wangu, nawe umeniponya, umenipa uzima, umeniweka kuwa huru, mbali na laana, mbali na magonjwa, mbali na misiba, mbali na mateso, mbali na kifo, mbali na kuonewa, mbali na umasikini, mbali na hofu, mbali na mashaka. Wewe Yesu uliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, umeniweka huru. Leo umeniweka huru, leo umeniweka huru, leo umeniweka huru kwa jina la Yesu. Amen. Piga makofi mengi sana kwa Yesu. Piga makofi mengi sana kwa Jehova. Mbona makofi hayatoshi? Leo ni siku ya Bwana kwa ajili yako.